Sikiliza bana, nikwambie. Mimi nazungumza mpira toka nikiwa mdogo, wakati nasoma. Kama unataka nenda Siha Middle School. Nilicheza mimi sura mbili. Ya kwanza nilikuwa goalkeeper, ya pili nilikuwa nacheza forward. Unaelewa eh? Kwa hiyo hii habari unaposema, najua utaniuliza wewe unasema mpira umechenga watu mpaka uko ukali unakuwa kama hakuna mtu wa kumchenga umeshawachenga wote. Si unaangalia mpira sasa, unakaa unaangalia mpira. Umeshawachenga wote, umemaliza pale. Sasa watu wanasema unajua, lakini haiwezekani huyo huyo alikuwa goalkeeper, huyo huyo alikuwa nani. Mimi nilikuwa namfahamu Emmanuel Wakala, wewe unamfahamu. Mimi nakutajia wale watu wa kule nyuma kule ndio nilikuwa nawaambia. Mpira mimi nilikuwa na ubeto mkono wa kushoto unaurusha namna hii tap namna hii unakuta kwa kimiani pale umekaa. Kwa hiyo mimi habari ya mpira hapa ndio mahali penyewe hapa. Hapa ndio penyewe. Watu wanaona kama mimi sijui jinsi ya kucheza mpira na nini na nini. Sasa hivi katika hali hii siwezi kucheza mpira katika staili ile ambayo nilikuwa nacheza wakati nilipokuwa mdogo. Ni kweli kwamba tumefanya vizuri, Rhino of course tulikuwa nao wako, alafu na JKT wako na polisi ilikuwa wako, lakini ni kweli pia kwamba performance yetu haikuwa nzuri na inaonekana kwamba tumekwenda. Tunachofanya sasa hivi hapa ni kwamba eneo hili ni eneo ambalo lina instruments kama mkuu wa mkoa. Binadamu hawezi kuishi tu kwa kusema tunazalisha, tunafanya nini. Michezo Wajerumani pale, Waingereza wale, Marekani, Wachina wale wanafanya vizuri na income yao kubwa inategemeana na michezo. Kwa hiyo kamati ile inanishauri kwamba tufanye nini, na tunaanza kwanza, tunao kampeni kubwa pale kwa ajili ya swala la mazingira, na tunataka tuweke hamasa kubwa, na michezo ni kitu ambacho kinavuta watu sana sana kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo nimejiundia timu ya maexperts, wengine wanatoka katika secondary schools, wengine wanatoka katika mashirika, wengine waweze kunishauri vizuri ni nini tufanye, kwa sababu sitaki tufanye kitu hivi alafu inaonekana kama vile kinatushinda shinda hivi. Unavyoniangalia hivi unaona kama ni mtu wa kushindwa shindwa mambo hivi, yani unavyoniona hivi namna hii. Kwa hiyo sitaki nifike mahali. Na tumenunua kwanza kombe moja ambalo ndilo lilikuwa na kufanya kuweka hiyo habari. Uliwahi kuona kombe liko kama sim tank, yani kombe hilo? No, ngoja tutakuja kuonyesha siku moja, kwa maana nyinyi mnafikiri kwamba mimi nawachekesha mimi. Yaani ukiliangalia na mimi linatisha. Yaani nataka tukianza tunaanza na kila mtu ajue kwamba jamaa kweli wamedhamiria. Ni kombe kubwa. Sasa tunachofanya nini? Michezo yote tunataka sisi tuirevive. Hatutaki tuseme tu tunacheza michezo. Mara nyingi sana watu wanataka kabumbu, lakini hawaoni kwamba netball kwa ajili ya mabinti zetu ni kitu muhimu. Watu hawaoni kwamba kucheza labda kuonyesha mashindano ya baiskeli ni kitu muhimu. Watu hawajui kwamba basketball ni kitu muhimu. Watu hawajui kwamba hata kucheza karata ni kitu muhimu. Watu hawajui kwamba kucheza bao. Sisi kule kwetu kule Tabora tunacheza bao sana kule. Unaona? Na mara nyingi sana tukiingia kwenye bao kama ni mashindano, uwe na hakika tutakushinda tu. Sana sana Ujiji labda tunaweza kutushinda pale. Lakini tunafanya vizuri. Kwa michezo yote holistically katika primary schools na secondary schools tunataka tuamshe. Lakini hata wananchi wetu wa kawaida, tunataka akina mama, akina baba, saa za jioni tutakwenda kupumzika, tutakwenda kufanya. You see, binadamu ni mtu ambaye hawezi kukaa kila wakati unasema let's be serious. Let's be serious. Tunakuwa serious tu. Mwananchi binadamu anahitaji some relaxed moments ambazo anapumzika, anapata burudani. Kwa ukweli ulioko hapa ni kwamba sasa hivi tunataka tuweke hamasa kubwa sana katika hizo timu. Rhino bado wako. Unaweza kusema mara ya mwisho ilikuwaje? Ndio, walikuja wenzetu wametoka Mwadui. Na tulipokwenda pale hawakutoka Mwadui, walitoka Geita Mines wale. Na pale unakumbuka hali haikuwa nzuri, na najua ndicho unataka kuniuliza hapa. Na mimi nilikuwa the guest of honor. Tena nilimwalika na ndugu yangu Makala, tulikuwa wote pale na tukafanya hivyo. Hatupati tabu sana kwenye kushinda. Kushinda wakati unaposhindana michezo kuna kushinda na kushinda. Kwa hiyo tunajaribu kuzifufua hizi timu zote, lakini tunataka tuende kwenye grassroots ili kuweza kutap wananchi na vijana wengi zaidi. Tuanze kuangalia jinsi ambavyo tunaweza tukatengeneza sasa timu ambayo itafanana na sura hiyo ya mkoa ambayo nimeeleza hapa. Kwa hiyo eneo la michezo ni eneo ambalo sasa hivi tunaanza kulipa. Ni pamoja na kutafuta wadau wengine ambao wanaweza kutusupport kwa ajili ya kupata jezi, kwa ajili ya kupata mipira. Ni pamoja na kuweza kukaa saa za jioni tukakaa tukaplani vizuri kwamba tufanye nini. Utaona ukija wewe, najua ni mwenyeji wa Tabora, njoo. Sasa hivi usianze kusambaa sambaa huko mara Kigamboni mara Kahama na nini, rudi nyumbani kule Isevya, njoo tukakae wote kule, utaona mambo yanakwenda kule. Karibu sana.